Ujuangi babako, naenda kukuleta babako ndio ujue kwa nini babako aliachana na mamako. Umesikia? Abro kelo ni wuoru mane ng'otho ga meru manonyuoli momiyo ibedo nyathi kimirwa. Koro adwa goli e kimirwa. Mano e teko man go. Hiyo ndo nguvu yenye niko nayo, nitaileta hapa. Umesikia? Kama Otuoma ni mgonjwa na anakutomba mbele ya Otuoma, akuje hapa atoe ushuhuda mbele ya watu. Sawa sawa. Tunataka kwenda na information one by one as it is. Sawa. See, we are going to be giving information. We want to give information as required. Sawa. Na nimesema niko katika harakati ya kutembelea huko kwa kina Ernest Oguoka. Nitamuita Oguoka. Sawa. Nitakuletea kazi yake, nitakuletea address yake, nitakuletea simu yake, nitakuletea watoto wake, mabebi mamas wake wote nitakuletea. Sawa? There's no problem. You decided we are going to touch husband. So why can I not touch yours? The way you are touching my family is the way I'll touch yours, my dear. You are not going to be immune to it. Sawa? Hiyo kitu Paulina alifanya, hiyo ilikuwa ni research ya TikTokers. Sawa? Paulina si alienda kwa Instagram. Mimi siendi kwa Instagram. Mimi naenda kwa ground, watu watampata tu. Mimi I'm going like, we wachana na hii yenye ilifanywa kwa Paulina. Hiyo ya Paulina ilikuwa inaitwa, kwa Wajaluo tunaitanga masambla. Unasikia? Kwa Wajaluo hiyo inaitwa masambla. Mimi yenye nitakuletea, thank you Mikebe, yenye nitakuletea mimi itakuwa real research kwa ground. Juu wewe mwanamke ulizoea. Umesikia? Na sijakucharaza. Hii line sijakucharaza. Sikucharazi.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Dirisha hapo hapo nikajisikia ghafla bin vu makende anararuka, nikajisikia mikono inakatika, nikajisikia niko guilty, nikasema wa at least amenitumia message nzuri, but haina haja kukata tamaa, kwani kidney si huwa zinapona guys, au? Ndo nikamuuliza kesho napata vipimo vikubwa zaidi, yani kidney si huwa zinapona? Madaktari mko wapi mnieleze before tuanze, si huwa zinapona? Eti no. Mungu amfanyie wepesi. Kidney haiponagi. Mtume Muhammadi hawaponagi. Ah, not easy. Hao ndo maana amepata, ndo maana basi, na ni kijana, ni kijana mdogo, maskini ya Mungu, mdogo tu, imagine katika age ya 2020 22 sijui sasa na kijana wangu. Mungu amfanyie wepesi kwa kweli, inasikitisha. Kumbe ni ugonjwa wa upone. Basi ndo maana amejikatia tamaa, basi ndio maana amekata tamaa. Amenitumia voice note hiyo guys, nimejisikia vibaya, nikajiona guilty muda wote ambao mimi akinitext mimi nakuwaga ignore. Ndivyo nilivyo, sio mimi kupenda, ndivyo nilivyo. Sipaki na mtu anaweza kanipigia simu hapa, hata naiangalia tu, nafsi yangu haitaki, naiangalia tu. So, nikijisikia siku zikipita ndo najisikia kwenda kutafuta nijibu. Sielewi. Kumbe haiponi. Lakini nikitoka hapa kama nitakuwa nakaa kitu nimtumie. Niko live TikTok, nitatoka muda si mrefu. Nikitoka muda si mrefu nitakutafuta. I say pole sana, pole pole sana. Hii taarifa sio nzuri. But kuumwa sio kufa. Kuna wengi ambao walipata ugonjwa kama huo na wakapona. So kikubwa zaidi ni kumwomba Mungu Kufuata ushauri wa madaktari. Na je, hujaniambia walikuambia ni zote mbili au ni moja? Mi sijakuelewa hapo. Ni kidney mbili au moja? But utapona. Mi ile message unaniambia wewe nakufa, nakufa si namna gani? No. Hebu siseme hivyo. Mi nimechoka kuzika watu miaka, nishachoka. Niko live TikTok. Imeenda. Ui, twende nalo guys, I'm sorry. Hajanijibu, nataka kujua ni moja, mimi najua la sijui ni ngapi. Anyway, mimi sitaki hizo nani, hizo nani. Sitaki katika idea, sitaki kumuona mtu akilia machozi mbele yangu. Hata we unataka niko unalia, mimi nakutoroka, unakushusha, sitaki maneno. Sitaki kuona damu karibu yangu. Yaani kuna vitu ambavyo sitaki kuatachi navyo. Mtu ni mgonjwa, iko vibaya, najisikia sio, nataka kuchanganyikiwa. Nafikiri 2025 nilivyo kuna anyway, tutoke huko. Mko salama guys, mko salama? Mnaendeleaje huko? Hebu tuwe kwa hii mood, hapana. Hakuna ngoma nyingine ya kuingiza kwenye hii hapa. TikTok. Hi Shazi. Stella Malebo. Weka Stella. Inaitwaje? Mko na mama maneno maneno sana hii TikTok. Ala. Hemu kidogo. Inaitwa Stella. Stella wangu. Stella wangu au Stella mchumba wangu? Haki TikTok ina maneno. Mtu niendesha, kwanza sifanyagi hivyo. Sifanyagi hivyo. Sifanyagi hivyo mnavyotaka. Hebu niache to focus. Huyo Stella na we Mutinda. Next time ukipata mtu amepanda kwa platform yangu, usiwahi tukanana hapa. Si hizo nguvu mnapata gapi negativity kutusi watu? Last time ulitukana mtu hapa. Haujauelewa wimbo. Na uelewa au? Ulimtusi na ukaja na backup ndo nikaiblock. Ulimtusi, ulimuonya, ulitukana, ulimtukana nikakumute. Ukarudi tena nikakuunmute, ukatukana nikakumute, ukaja na backup nikakublock. So usiwahi fanya hii kitu hapa. Pole sana lakini usiwahi fanya hii kitu hapa. Mtu yote akipanda hapo usiwahi tukanana. Tafadhali. Unapenda sana hiyo negativity, achana nayo. Yaani labda ufanye huko lakini sio hapa kwangu. BK hujaelewa wimbo ya Stella. Si munieleweshe sasa. Nashindwa kufocus na chai. Yaani nieleweshe nyimbo sasa. Si, na chai ndio nimeshaachana nayo sasa. Mtajua wenyewe. Chai mtajua wenyewe. Haleteni Stella, semeni mnachokisema. Mimi sijaipenda nyimbo ya wazee ya nini? Hanipe message, message ni kwa nani? Inaenda kwa nani sasa? Hey moyo. Ule wimbo wa Stella una maana gani? Ni TBT ya mwanamke ya Wakenya hiyo wimbo. Sijakuuliza ni TBT, nyimbo naijua. Labda kuna message, kuna mali mnataka kutuma message. Hiyo message inamwendea nani? Leo ni, oh. Kipenzi wewe, kipenzi utakuja. Kumbe leo tarehe 17. Haki mna maneno sana. So niwarudishie nyimbo yenu sasa. Leo maana leo hakuna chai, mnataka niwaache sasa. Niwawekee mnachokitaka. Si leo hamtaki mwecheche. Mtajua wenyewe hapo. Na sitaki mtu kuniambia inatosha to focus.
Hii kunaambia tuna focus, lazima unichangamshe na coins ndio naambia tu focus. Ngoja niwapeleke na nyimbo yenu sasa ya malebo. Ndio maana hamna meno kwenye midomo. Mumezeeka nyinyi wote mlopo hapa. Kwani hakuna eh? Stella wangu remix. Niweke remix au original? Remix au original? Ngoja tusikie remix inakuwa. Sasa Stella wa hii TikTok ni nani? Atakuwa Chichi wa Mkamba au Stella au Chichi Hanabenta ni hani nani mwingine hapa? Malizia. Simalizie. Weka kwa radio, weka kwako. Si ai, weka kwako kidogo. Msinipange. Sasa nimekuja kusikiza ngoma TikTok mimi. Ni Chichi. Aki. Sasa nakaribia kuanza. Nimewaingiza kwenye mood na mimi mniingize kwenye hiyo mood sasa. Live goal iko hapo juu. Nimetoka kwenye mood yenu ya muziki wa Stella wenu. Nimepoteza time yangu huko. Sasa ni nyinyi sasa na mimi mniingize kwenye hiyo mood ya mwecheche ili ni focus. Na usiniambie ni focus, siwezi nina focus kitu gani hapa? Umenitoa kwenye mudi jirani, sasa nifanyeje? Nipe nikupe raha tupate. Nimekupa na we nipe. Hey. Sina kuambia jirani. Hapa mambo ni tombe tombe bwana. Marehemu toka. Aya, si unaona mambo namna hiyo. Wa kwanza ndio huyo, bado watano. Hapo sasa. Barikiwa, barikiwa sana. Hapo sasa. Mungu akubariki akuzidishie. Bado watatu. Si unaona mambo kama hayo, na sauti inageuka inaongezeka kidogo. Sauti unaona kama mudi inaongezeka kidogo, bado watatu. Nini? Mtoto good, good. Thank you. But bado mmoja. Thank you very important. Ala. Thank you very much. Thank you. Thank you so much. Mungu akubariki akuzidishie ulipotoa. Mambo ndo hayo sasa. Mungu awabariki. Salute to everyone. Thank you very important. Mungu awazidishie mlipotoa. Msiwahi kosa. Wewe unaandika Young Viking, nitakublock sasa hivi yani. Hapa hakuna unataka ngoma nenda kwako, ni muda wa kwenda nalo sasa. Moderator, si ufanye kazi yako. Mambo ya Viki yanatoka wapi? Na unaangalia watu wanaleta ushenzi ushenzi hapa. Moderator, nilikupa kazi yako ya nini? Ukiona vitu havieleweki, don't worry. Shakahola is a safe, safe place. Peleka huyu anaandika Vicky Young, ni nyimbo hizo. Peleka Shakahola. Wabaki tu kuangalia live bila kucomment. Inauma, inachoma. Nishawaambia mfanye kazi ya kufocus ya muelewi. Kazi nzuri moderator. Good. By the way, mambo ni mengi. Mumesikia? Mumesikia mjasikia? Hii modi ndo nakuja nayo leo, mtajua wenyewe. Haiwezekani. Mtamuua. Si mtamuua. Hey. Udanye. Majirani, udanye ni too much information. Inasemekana chanzo cha kujitoa kwenye ulimwengu wa mbingu ni nyinyi hapo Na si mambo yaliyotokea juzi. Au nitoe kwenye kodi, niwaambie direct. Niwaambie tu direct kiumane kiumane. Si ni mambo ambayo yapo, kwani kuna uongo bwana? Aha. Basi nisitumie kodi. Inasemekana kwamba si ile funguka ya juzi, ile funguka ya juzi si mliona ile ilifanyika hapa na Anayeko, ile ambayo ina trend dunia nzima. Makofi kwetu tafadhali. Yani mimi ni ule mtu nikigusa kidogo tu internet inatetemeka, inastuka, tunatukanwa matusi, lakini sisi ndo tuko hivyo hivyo. Mnipigie makofi. Funguka ilitetemesha bwana. Hiyo ndio maana inakwambia siku zote ukiwa leader uwe leader. Japo tulicharazwa, nilisikia nikicharazwa humo ndani nami nikavumilia, nikasema twende nalo, kwa niko nini? Nilifuata nini kwa internet? Ni vita vita, twende nalo. But sili trend. Ili trend hii ni wiki, hii ni siku ya 4 bado inazungumziwa. Atake, thank you very important. Tunaelewana? Sasa kumbe before hiyo chai jitokeze, huyo alitoka kwa internet, kumbe alishatoka before ya chai itoke. Mi taarifa zinanifikia chini ya maji, ni moto, moto wa kuotea mbali. Dunia ina maneno. Hii dunia. Ngoja nipeleke mtu Shakahola. Anaitwa Eve Kimani anakuja kunitukania kwangu eti nilitrend kwenye kinembe ya mwanamke. Una wazimu. Na hicho kinembe kilivyotolewa, mimi ndo mtu wa kwanza kuwaunganisha pamoja waongee matatizo yao yamalize. Si husiki na mambo ya kinembe kumanina hii hapa. Hilo trend ni kipindi, na kipindi cha kufungua kimeonyesha watu the truth. Bila Ayieko kufunguka hapa kwangu, ungejua ni kitu gani kinaendelea? Tungelijua kwamba kuna simu zilinunuliwa? Tusingejua. Hasa from nowhere unakuja kuandika hapa na makasiriko. Mkundu wa shangazi yako unatoa usaa. Toka hapa ibilisi. Laana kum. Mimi nahusika vipi na uchi wa mwanamke? Si kipindi hicho walikuwa wameniruka wote. Aha! Ji, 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 ji. Ji, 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 ji. Manake wewe ni vumbi, toka toka toka, ji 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 ji. Hapo sasa. Thank you. Manake hapo ananiambia panda kwenye gari tukiendaga. Usiangalie watesi wanaongea vitu gani huko nje. Focus. Thank you, very important. Hiyo ni gari ya kuniambia ingia kwenye gari twende, waachie vumbi. So au ma negativity waende wakiendaga. Thank you, very important. Imagine hayo yote yanatokea ambao mnazungumzia si mambo ya uchi. Mimi nilishatengwa, nishatukanwa matusi ya kila aina, nishafukuzwa, siko huko. Sijui unanielewa jirani? So usiniingize, usinimix kwenye mambo. Kipindi hayo yote yanatokea, mimi nilishafukuzwa, nilishatukanwa matusi ya kila aina, niko kwenye kona yangu. Matatizo yalipotokea ndo wakanikujia kuniomba. Kitu gani kimetokea? Inasemekana bwana, wamejitokeza watu 7 kutoka kwa internet hapa, na hao watu 7 wote wanatoka Amerika. Mmoja, no, wasita wako Amerika, mmoja yuko Kenya, so ndo wanakuwa 7. Wakaandika email. Baada ya kuandika email, wakaunganisha na my evidence, vikatumwa Germany. Inasemekana barua zilienda kwa Nyako. Haya mambo ni mazito. Hii taarifa ni taarifa ambayo iko hapa mezani, hapa mezani kwangu, mimi nashtuka. Makosa ni yapi? Mbona uniulize makosa ni yapi? Niulize why nilivyosoma vizuri mpaka nikaenda Google kugoogle Kijerumani nikisome vizuri. Eti kosa la kwanza ni T-clip.
T-clip imeleta matatizo. Thank you my dad. Ninja, thank you Ninja. Huu Ninja ni nani? Barikiwa sana, shukrani. Mtauana hii TikTok. Unasikia jirani? Kosa la kwanza eti T-clip hii hapa. Hii T-clip imeleta maneno. Mimi nilijua ni kitu kiti. Huu mama nakufa. Mwezi mbinguni. Thank you. Oh my God, oh my God. The ninjas. XXL Mtume Muhammad ni gani? Thank you. Thank you so much. God bless you. Barikiwa sana. Ala, Mungu akuzidishie ulipotoa. Unasikia jirani? Eti T-clip imeleta matatizo. Kumbe T-clip ilipoletwa hapa TikTok, watu wakapiga makelele left right center, ni makelele. Kumbe kuna watu wako Amerika walijipanga, na mmoja yuko Kenya na mwingine yuko kwa ground huko Germany. Huyo ni wanane sasa. Thank you manager. Walijipanga wakafanya hiyo kitu. Kumbe 2023, kuanzia 2023 wakakusanya pesa zote ambazo mwenyewe alianika hapa. Haki vitu vingine internet tunafanya, lakini vinakuja kutuletea matatizo baadaye. Mungu, ni bora nikae chini ya maji, nibaki chini ya maji kama samaki na kunywa maji ya bahari. Jirani, kumbe zile recording zote akionyesha pesa yote ambayo alikusanya, si hao washenzi wa Amerika wakakusanya pia na wao wakatuma huko. Kumbe all along, na barua ikajibiwa haraka aje? Barua pia ilijibiwa haraka sana. Mnaambiwa mambo ni mengi, chini ya maji moto unawaka. Alivyoona mambo ni magumu ndo maana deactivate account. Hakudeactivate kwa sababu kuna matatizo, hapana. Ni hii issue kubwa hii, na inabidi afanye kazi kulipa deni. Yani wanamdai mamilioni mamilioni ya pesa. Jirani ni kubaya, binadamu tutauana kwa hii TikTok. Hii ni TikTok hiyo, nakuja. Ni mashtaka ni mawili, nakuja nikupe namba 2. Ni nini hiyo? Ndege mayo mayo, manager, hiyo ni gani hiyo? Thank you. Thank you so much. Thank you, thank you so much. Walai bilai watalai. Shukuria. Asante sana. Unasikia jirani? Kumbe historia inasemekana kwamba eti, oh, thank you manager, thank you so much. Inasemekana kwamba eti kipindi chote hicho eti alikuwa hafanyi kazi na anapata pesa za serikali, eti na ameingiza over 100K dollar euros u. Ha! Hiyo ni gani tena? Hizi ni gift mpya mpya hizi. Mwache kutukana na comment section yangu. Kwangu kunaga matusi. Unataka kutukana na toka hapa haraka sana. Nitakublock bure. Ina maana emu niambie, dola laki, no, ni euro 125,000. Ni milioni ngapi za Kenya hizo? Hizi ni pesa nyingi. Eti hizo pesa zote hazikulipia tax. Eti hazikulipia? Eti hazikulipia tax. Ni pesa nyingi. Na mimi najiuliza, watu mnaishi Maulaya, mfanye kazi, mlipe tax jamani, ni muhimu. Ni muhimu sana.
Mungu ametupa nafasi ya kuja huku majuu. Nyinyi, nazungumza na nyinyi hapo. Ni muhimu sana. Hasa ukiwa na watoto na familia. Kuna hizi zinaitwa council tax, kuna tax ya nini? Lipa kila kitu, maisha ni magumu huku nje. Tumekuja kufanya kazi, mzungu hatakuacha. Mzungu hatakuacha salama. Wengine tunakuja TikTok ni kama part time ya kuja kuenjoy, lakini tax ni muhimu. Tax ni muhimu. Tax ni muhimu. Narudia, tax ni muhimu majirani. Ni muhimu. Huku sio kwetu. Sasa angalia T-clip imeleta maneno. T-clip imeleta maneno. Sasa wamechukua zile video zote ambazo zilizoonyesha kwa upande wake, hey, zimerushwa huko pap. Hiyo ni ya kwanza. Niulize ya pili ni gani nimesikia? Niulize kosa la pili ni gani nimesikia? Mtauana. Anyway, kila mtu apambane na hali yake. Sasa tutafanyaje? Hey, Mungu. Ngoja ninywe kamirinda kidogo. Mimi sitaki mambo. Oh my goodness. Very sweetness. Hiyo ni ya kwanza. T-clip imeleta maneno kwamba, na nafikiri kuna mambo yanapangwa ya kwenda kotini tena upya. Hiyo ni ya kwanza. By the way ni matatu. Ya pili ni madamu Akothee. Akothee naye kaingilia kati. Na ni uhakika reality kaingilia kati. Yeye ameshtaki cyberbullying kuhusu watoto wake. But kwenye hili nafikiri walitukanana wote wawili. Au sijui itakuwaje. Ya tatu, na yeye mwenyewe atakuja kusema, na asiposema dunia itasema. Si mimi nawaambia. Ya tatu, kumbe inasemekana hivi karibuni alikuwa live, ule msichana wake akaingia, ule mtoto wake wa kike. Na si akafokewa, akarushwa huku, kumbe akaonyesha simu, si sehemu analala, si alikuwa analala wapi, si namna gani, mambo kama hayo, kama mnakumbuka. Hiyo nayo imeleta mwecheche tena, hiyo ndio mbaya zaidi. Unaambia mambo ni mazito, mambo ni balaa. Sijui kwa nini haya mambo yanafanyika kwa internet. Anyway, nikiwaambia mambo ya chini ya maji ni mazuri. Ni nani atajua mimi nimempiga mtoto wangu kwa internet hapa? Nani atajua? Ni nani atajua? Mtoto labda amenikosea hapa, mimi najifanya simu imeanguka, nazima kamera, nafunga hapo, nampiga makonzi, maisha mengine yanaendelea. Na mkijua mnaishi majuu. Too much information. T-clip, Akothee na hiyo ya mtoto hiyo. So alivyoona mambo ni magumu ndo akatoroka internet, akatoka. Kwa sasa ana focus, anataka kujua kunaendaje au kutaenda vipi, but pesa inahitajika kulipwa inavyosemekana. We? Mimi nilijua mambo ni mambo yake wa Kenya. Sisi mtakuja kuuana hii TikTok hii. Anyway, ni kutamu, ni kutamu, ni kubaya, mtajua wenyewe huko. Mimi mtajua wenyewe huko. Kila mtu apambane na hali yake, sasa mtajua na huko. Yetu macho na masikio. Kidogo kidogo ndo amekuja hii kitu ya kipochi manyoya pia. Hiyo ndo, na ndio maana tangu hiyo kitu ilivyojitokeza alikuwa haji, alikuja mara moja tu na akaja kuwa kwamba anatoka. Lakini hataki kuambia ni kitu gani kinaendelea. Watu wa Amerika achana nao bwana.
Simuona Kadama Geoffrey huyo. Kadama analipa tax. Ni muhimu. Tax ni muhimu. Narudia tena, tax ni muhimu. Kila shilingi 5 ambayo inaingia hapa Money Gun, before itoke hapa inaingia kwa account. Mwisho wa mwezi tap, wanakata cha kwao. Wanakata cha kwao pap. Una focus na maisha. Na mbali na hapo, hicho ni cha internet na cha kazini kwako kikiingia tu pap, unakata cha kwao. Mbali na hapo, wakimaliza, unapoishi nyumbani kwako kuna kitu kinaitwa nini? Council tax, wanakata cha kwao, lazima ulipe. Huku sio kwetu. Sasa angalia. A property tax, exactly that one. Hey, sasa hii habari imenifikia ni mwecheche, nimestuka, nimetetemeka, nikasema ah ah. Hivi ingelikuwa ni zamani ningeshaanza kupigana vita saizi. Kwa nini mnafanya hivi? Kwa nini na nini? Ah ah. Mwenye kulitafuta, mwenye kulifind, mwenye kulifind, mwenye kulipata, mwenye kuliget, mwenye kuliget it. Ingekuwa ni zamani saizi ningekuwa na nani yani? Eti BK na ameripoti. Ni wewe. Sasa nani anaripoti unaniuliza mimi ndo askari polisi hapa? Uko na akili kweli? Mimi nakuletea mambo ambayo yanaendelea chini ya maji ambayo hujui na unaniuliza eti nani ameripoti. Mimi najua nilikuwepo. Nilikuwepo. Wewe usiniletee bangi za umetumwa. Ah, Emi America.
Hi, BK.
Hey, how are you?
Good, how are you?
I'm very fine, thank you.
You know ni nani? Ni Amy.
Eh, nimekutaja, karibu.
Sorry, BK, nimekuinterrupt.
Ulitakiwa unichangamshe. Unanitarapu, unichangamsha.
I'm sorry. BK, imagine nimetoka job sai. Nasikia nimenyang'anya mtu bwana, so nashindwa nimenyang'anya nani. Nimesikia tu nimetukanwa kwa vitu zenye haziko. So I just don't get what is going on.
So unataka nikuhadisie ilivyokuwa?
No. I just want to make it clear. Chochote yenye walisema hapa. Me, I'm not dating Janabi. Janabi is just my friend like any other person.
Emu kwanza nichangamshe, tuma visa la Amy before jicha. Mimi mwenyewe nimekutetea na sijui kinachoendelea huko. Nichangamshe kidogo. Nilivyopiga mdomo.
Ulipita midomo wapi? Nasikia nimeekelewa vitu
Lipa visa kidogo. Majirani wako hapa ni mashahidi. Nimeongea mpaka mdomo kataka kunikatika. Unajua katikati ya chai ukinikuta kama hivi naeleza watu kitu na focus. So ukipanda niko katikati ya chai ukataka kufocus na cha kwako. So lazima uinteract na watu na mimi uniingize kwenye hiyo mood ya kuacha kwanza kile cha kwangu ni focus na cha kwako. Sasa nitakuhadisia kulivyoenda, namna kulivyokuwa na nimemjibu kitu gani na tulifanya kitu gani.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
So unataka nikuchangamisha aje?
Nichangamshe kitajiri.
BK yake wewe wala.
Unajua matajiri kama nyinyi.
Tajiri ni wewe BK.
Tajiri ni Mungu, sisi ni binadamu tu. Yeah. Ngoja ninywe kamirinda kidogo. Majiri mwache ninywe kamirinda kidogo guys. Maisha ni mafupi. Bismillahirrahmanirrahim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Mungu niwekee vitamini za kutosha kwa hii mirinda. Nilinde maadui. Nifungulie milango ya baraka Mungu. Nilinde ubaya, niondolee chuki na roho mbaya kwenye moyo wangu Mungu. Hii mirinda ishuke kama divai inavyoshuka kwenye mwili wa binadamu ambaye hajafanya dhambi duniani. Mungu, asante. Asante Mungu. Mirinda nimesikia. Mirinda ni tamu.
Oi. Habari zenu guys, mko sawa? How are you doing, my people? So, tajiri anaongea na simu kidogo, anaongea na simu kidogo, anakuja nimwadisie mwanzo mwisho ilivyokuwa, sitamficha kitu, na yale mliosema yote nitayasema yote hapa. Tumeelewana? Nitasema kila kitu na tulivyomjibu mpaka ule akashuka, pia tutamwambia. BK tunafunga kesho. Unafunga na nani? Ni Ramadhani kwani? Oh, Idi imekaribia. Sawa, Zulhijja nimekumbuka hiyo yao. Haya, tajiri tunakusubiri tuongeleshe ki. Hizo email zinatoka wapi jamani? Ni Dhulhijja. Oh, good. Yeah. Hey, hey. Mama yangu we, ndombolo ya solo ndombolo ya solo ndombolo ayayaya ndombolo ya solo ndo. Sasa tajiri, ukifa hauozi na ukioza haunuki. Makofi kwako. Zobu zobu, wewe ndo tajiri mmoja namba moja duniani, wengine wote photocopy. Makofi kwako tafadhali. Sasa tajiri, nikueleze sasa, nafasi yako niko nayo vizuri tu, nikueleze kila kitu. Sasa kulienda hivi kidogo kidogo, nimekaa zangu hivi tajiri, nilivyofungua tu live, hata sijakaa sekundi moja, nimekaa tu hivi kidogo tu, hata watu hawajatapu hata 5 5 nani hata 1K, nikapigiwa simu Prrr, tu, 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 tu. Lawyer, habari yako? Niko salama. Lawyer, unaendeleaje? Nikaambia niko vizuri, lakini nyege zinanimaliza. Akanambia nina udaku, uko live? Nikaambia ndo naingia. Nikaambia ni udaku gani? Nikaambia ingia live ni kuko-host. Kumbe akaunti yake imeenda, imedukuliwa, ana backup. Nakupa yote tajiri, makofi kwako. Unaelewa jirani, kipenzi, tajiri? Ehe. Baada ya hapo nikamkohosti na akaunti yake ambayo ni backup, nikamvuruta mbele hivi kama ndugu wa marehemu, nikaambia funguka. Alichokisema akanambia niko na chai, nikamwambia funguka, dunia ina maneno, funguka yote uyaongee. Akanambia BK nikwambie, Emi America na mwanaume mmoja yuko huko sana, huyo mwanaume sasa sikujua ni nani hapo, labda ni Yauka alikuwa anapigwa mafumbo Mubati akakutaja jina kwamba wewe una deti Janabi chini ya maji, lakini hutaki maneno, hutaki kujulikana, ndio maana umemuuza kwa huyu wa Germany. Sasa nikasema la, Emi America huyu zobuzobu, tajiri ambaye akifa haozi, tajiri ambaye dunia nzima inamtambua, inakuwaje ghafla binvu adeti mtu kama huyu? Nikasema roho ikanambia, Roho Mtakatifu akanambia BK kata kabisa, ruka hapo hapo. Ndo nipo roho iliponipanda ya haraka sana, nilimruka kipetero Petero kiyesu Yesu, nikamwambia Cindy, wewe ni muongo, wewe ni mwongo. Nikaambia hizi habari umezipata wapi? Nikaambia Emi America hawezi fanya ujinga. Mwanamke ana shepu kuliko malaika, mwanamke mrembo, mwanamke anajitambua, hawezi kudeti mtu kama Janabi, haiwezekani. Nowhere, no fucking way. Nikaongea na kizungu jirani hapo hapo, nikataka kujua habari umezipata wapi. Eti aliambiwa na level 40 kutoka Germany, anaitwa Senken, kwamba wewe sasa Cindy ndo alipata huo uda kwamba Senken ndo alimwambia wewe una deti Janabi. Kwa hiyo yeye aache kutokanana na ule wa Germany sister yake, afocus na wewe na huyo aitwaye Emi America. Alivyoona hiyo chai mimi haiendani jirani, kipenzi tajiri, nikamwambia hii chai mimi kwangu haiivani, haiendi kabisa. Nilimruka na nikakutetea, akatoroka. Hivyo ndo ilivyoenda tajiri. Mike kwako tafadhali.
Ongea na majirani sasa. Thank you.
Thank you, BK.
Yeah.
Okay. Thank you kwa kunitetea. So BK, nimekuwa job since morning.
I know.
Nimetoka job nasikia umetukanwa. And I'm like, kwa nini nimetukanwa?
Vibaya.
Kwani nimekosea mtu nini sahi?
Nashangaa.
Nikaambiwa mimi na date Janabi. Nikauliza tangu lini mimi nikadate Janabi? Mimi nikidate Janabi, Janabi hawezi ishi maisha anayoishi saa hii.
Makofi kwako tajiri. Ataishi maisha ya kizobuzobu.
Ningelikuwa na mdate angekuwa naishi hapo mahali yako. So mimi sija date, wacha hata kudate, hatujaongea maneno ya mapenzi. Hiyo ni kweli, hakuna hata siku moja.
Kabisa. I know.
Tena kitu ingine, unajua watu wanafikiria na date Janabi, manake wanajua niliwahi date King Master. Sijawahi date King Master. Hizi nimesema hapa kwa platform yako.
King Master ulishaeleza utajiri utaki kuongea sana kuhusu King Master.
Yeah, like
Vitu vingine acha nikusaidie we nawe. Usichoshe sauti yako, umetoka kazi umechoka. Makofi kwako tafadhali. Kuhusu King Master na wewe ilikuwa ni content kipindi hicho kwa sababu ya biashara yako ya TikTok shop. Hapo sasa endelea.
ndio hiyo sasa. Sasa Janabi ni rafiki tu kama mtu wa kawaida tu, rafiki tu ile normal tu rafiki, unaweza enda uchill kwa platform just like mimi nilikuwa rafiki ya Cindy. Hiyo rafiki tuko na hiyo rafiki, vile Cindy ni rafiki yangu, Janabi pia ni rafiki yangu, hivyo tu.
Ndio. Ndio.
Na mimi nikisaidia mtu TikTok, hiyo haimaanishi tuna date. Mi nasaidia tu mtu vile napenda kitu anafanya. Nilipenda vitu zenye Janabi anafanya, nilipenda manake walikuwa naishi na Cindy na hivyo tu. Sasa hii nasikia eti mimi ndo nimelipia Castle sijui ticket ya sijui kwenda wapi. Hiyo ni uongo. I think Senken anataka Cindy awache kutukana sijui ni sistake ama cousin ndio anikujie mimi.
Hapo hapo ndivyo nilivyosema pia na mimi.
Wanataka kunigeuzia vita ndio tupigane na Cindy ya kitu ya ubure yenye sijui hata na mimi si eti naogopa Cindy, lakini mimi sitaki vita.
Hautaki maneno.
Nipigane na vita juu ya mwanaume. BK, nilikuwa nikiwa hapa kwa platform yako nilisema mimi na bwana na mume.
Na wewe unapigana vita na pesa, upigani vita na binadamu.
Thank you, is very important.
Makofi kwako. Yeah.
Sasa mimi nataka nimweleze kama ana watch hii, najua ataiona.
Yeah.
Sijawahi date Janabi.
Weka earphone vizuri, mushkila kidogo. Naam.
I have never dated Janabi. Sijawahi na Kiswahili na sijawahi tamani yeye pia. Hata kumtamani sijawahi.
Hata hujawahi hata kuwa na nyege naye.
Hata nyege sina.
Anakusikia, Cindy anakusikia tayari. Mpe ujumbe.
Janabi, kitu ya kwanza Janabi, sio type ya mtu napenda.
Yes, tajiri.
He's not my type. Yes, he's not my type. Na pia mimi si, by the way, I don't date people wenye wako Kenya. Manake mi nyege yangu ni ya hapa.
Unataka nyama fresh, nyama.
Sijui kunyonga guys. Mi sijui kunyonga. So siwezi date mtu hayuko hapa.
Umesema unataka nyama, wewe unataka nyama fresh fresh.
Kabisa.
Thank you, very important.
Sijui kunyonga. So ni date mtu ako mbali nifanyie nini?
Hata mimi nashangaa.
Siwezi nyonga, sijawahi nyonga. So siwezi date Janabi na siwezi date mtu ako Kenya. Kama mtu amekaa mahali, kama mtu amekaa mahali akifikiria eti mimi na mdate, sahau.
Kweli?
Huyu anajideti.
Too much information. Yeah. Exactly.
Na wewe na Cindy mnaulizana nini? Mnaulizana nini kiujumla? Mbona ulikuwa rafiki yake tu wa karibu na ulimsaidia sana? What happened between you guys?
Wacha nikuambie Janabi. Na BK.
Janabi tena?
BK.
Tajiri, usije ukajikuta unalipa taxi nyingine. Unaniita Janabi?
BK.
Mimi ni kipenzi cha warembo.
Come on.
Okay, thank you. Thank you. Haya.
BK.
Sasa toa headphone, emu elezea watu wakuelewe. Unajua watu hawajui ugomvi wenu umeanzia wapi.
Wacha nikwambie, hata mimi mwenyewe sijui, manake ile ya ukweli, kusema ukweli, mimi nilikuwa napenda Cindy kama sister yangu.
True.
Nilikuwa nampenda ile ya ukweli, na hata wakati nilikuwa na mgift, siku mgift ya kushow, like kushow people. Nilimpenda kama sister yangu, nilikuwa napenda vitu zenye anafanya, nilikuwa napenda content yake, nilikuwa napenda platform yake, naenda na chill huko, nasikia raha. Alafu na mgift na roho yangu kwa roho. Sasa unajua kuna vitu watu wajui. Mimi unajua nilikuwa nasaidia Cindy hata nje ya TikTok.
Chini ya maji.
Na sijawahi kuja kusema hapa na sitawahi. Mi niko hivyo. Nikisaidia mtu sipendi kuleta kwa kamera. Sasa mahali tulikosania na Cindy ni ile wakati wa harusi. Harusi ya King Master ndo ilianza. Sasa harusi ya King Master, tukifanya harusi ya King Master, hata tukiplan, hatukuplan harusi. King Master nilikuwa nimsaidie tu ame. Nakumbuka before ame nilimwambia mi najua mna clout chase. Nilijua hawajaachana by the way. Nilijua ni clout chase, ataenda na watarudiana. So hakukuwa na mapenzi kati yangu na yeye, hata hakukuwa. Tulikuwa tunafanya clout chase and I already talked about that before, so I don't need to repeat it. Janabi nilimsaidia tu, kitu nilimnunulia Janabi ni fridge, hakuna kitu ingine.
So kwenye hii harusi unasema, yani vinahusiana vipi wewe kugombana na Cindy? Ni harusi ya King Master umesema au hii ya Janabi na huyu wa Germany?
Oh, hii ya Janabi. Okay, hii ya Janabi ilianza, ilikuwa tu kuna mtu ali reach out to me akaniambia, wewe si unakuanga rafiki na Cindy, bado mnaongea? Nikamwambia ndiyo.
Huyu alikuwa ni Yauka alikuuliza.
Sasa kasema tufanye content, ilikuwa content, to be honest, ilikuwa content. Hakukuwa na chuki juu ya hiyo kitu, ilikuwa tu purely content. Nikasema okay, tunaweza ongea na Cindy to make that content. It was just all about content, to be honest. Hata kama watu wanasema ilikuwa nini, ilikuwa tu all about content na hakuna mtu alikuwa aumia hapo. Na pia haikuwa eti content ya kufanya eti hata platform ya mtu.
Cindy anasema Cindy anasema sasa hivi hapa anatumia message, anasema kilichomuuma kama kweli ulijua ni content. Amenitumia message hapa sasa hivi kwa sababu anakusikiliza hapa, yuko hapa anasikia. Anadai kwamba wewe ulimwambia aje aharibu hiyo harusi iwe vurugu.
Umesikia, sijakataa bado, sijakataa.
Okay, endelea. Yeah, ngoja ni block mtu.
Sasa
Tajiri hatukani hapa kwangu. Shakahola, thank you. Endelea.
Sasa nili reach out, hata ukiangalia text zenye nilimtumia inasema ilikuwa content, anajua. I told her ni content. Kwa text ziko, ni venye atoi, mwambie atoe text. Nilimwambia ni content and I told her katika hiyo content, unajua ufai kufanya content yenye ilipi, si ndio? Si content unafaa kuwa unalipwa. Kamwambia tutakulipa kwa hiyo content, but mtu asiumie. Nikamwambia since mimi siwezi nikakuelezea vizuri, wacha niweke call usikie mwenyewe. Tukaongea watatu. Cindy knew it was a content.
It was just script and content.
So ina maana hata hiyo harusi ina maana ile harusi ya nani ya Janabi na huyu wa Germany jina lake huwa linanitoka ni pia ni content na hakuna mapenzi pale, walikuwa wananyonyana midomo, ni content.
Yeah, no. Yeah, sikia BK, the script.
Ndio.
Me, I'm talking about the script. I'm not talking about the real harusi. Sikuwa najua kuna real harusi like wanaenda kufanya hiyo ya ukweli. Me, according to me, I'm talking about kenye mi nilikuwa najua. Mi nilikuwa najua ni content, BK. Siwezi sema kitu yenye sijui.
Okay.
Mimi nilijua ni content. Vile tu mimi nilifanya na King Master content. That's how I knew. Nini. Sikuwa najua ni ya ukweli, by the way. Later ndo nilikuja nikalearn kumbe ilikuwa ya ukweli. Kwa harusi walienda wakafanya ile ya immigration ya ukweli, but hii ya TikTok, I'm talking about ya TikTok, nilikuwa najua ni content. And
So hauoni kwamba okay, hebu kama kweli mliwahi kuwa marafiki na mliwahi kutoka mlitoka, na unasema mlitoka mbali, kwa nini msiamalize matatizo haya between you na huyo Cindy?
BK, wacha nikwambie, unajua mimi nilikuwa nashangaa kwa nini alikuja kusema eti mimi nilipanga sijui kumfanyia nini, kumuse. Wakati ukiangalia kwa hata kwa video call tukiongea, utasikia nikimwambia usiende hapo ufanye kitu mbaya because wewe nakujua hii ni content. Ukisikia utasikia iko hapo tukiongea na yeye, nilimwambia remember hii ni content. Hata kwa text ukiangalia kuna mahali yeye aliniambia, hata mama ya Janabi aliniambia ni content. Alijua ni content, but yeye akakuja akaigeuza, she wanted to make me look bad. But hiyo ilikuwa tu sawa, mimi I forgave her, but yeye alikuja kunitukana, alinitukana.
Ngoja. Haya mambo tuyamalize.
No, leo amenitukana, amenitukana, unajua.
Are you Cindy?
No, me, I don't wanna talk to her right now.
Aki muyamalize. Aki nani?
No, I don't wanna talk to her right now. To be honest, I don't wanna talk to her.
Okay. Okay.
Ona hata kuongea na yeye nilienda hapana, nilienda kwa nani?
Hapana. Taratibu basi.
Wacha nikuelezee.
Usiwake moto, taratibu.
Nilienda kwa Senken. Nilienda nilisha
It's okay. It's okay.
Wait,
nilienda kwa
Just let her be.
wait.
Senken akaanza kuniambia Amy ndio anadate Janabi, sijui si nimekuambia.
But huoni kwamba labda huoni kwamba huyu Senkeni sasa,
I was not to talk, I was not to talk about her. I was not to talk about her.
Alishanitukana, which is okay.
Senken akaniambia Amy ndiye alipanga kila kitu, so najiuliza kwani mimi nafuatana na Amy nini? Ni nini tunafuatana na yeye lawyer?
but Cindy huoni kwamba labda nani, unakumbuka kuna kipindi ulishakuja ukasema kwamba Amy amekusaidia na mara nyingi
Alinisaidia kwa something kitu ili ni heart, unasikia? Tuliongea hiyo kitu ni kama content na nilijua ni content. Alafu after nime open up kwa Mali Safi, Amy alisema ati alifaa kunitumia. He was to use me. Imagine alisema hivyo kwa Mali Safi.
BK can tell her to bring the hiyo nini yenye unasema hiyo.
una anauliza uko na evidence yoyote ambayo yeye anakuambia anafaa kukutumia.
Sitaki mambo yake. Alisema kwa platform ya Mali Safi nililia hiyo siku.
Alete, mwambie alete.
Siku yenye
Mwambie alete.
Okay, okay, anasema uje ulete hiyo kitu kama ipo.
alinipea lion. Alisema ya watu walikuwa almost 2,000 people.
No, alete.
Sasa Cindy, unajua katika maisha mtu yoyote, nakuambia kama rafiki sasa, ukikataa kunisikiliza pia utajua mwenyewe. Hii ni dunia tunapita. Mtu yoyote yule kwenye maisha ambaye aliwahi kukusaidia, yoyote yule, hata akienda kukuongelea nini huko nje, hutaki kujibizana naye, na si kwa ubaya, kwa sababu kuna reason Mungu amekutanisha na huyo mtu.
Mi nataka alete hiyo nini ailete.
Kuna watu milioni katika hii dunia, lakini kwa nini Mungu akuchagulie mtu mmoja aje kukusaidia kwenye maisha yako? Na labda kesho unaweza kuwa na shida ukashindwa ukakosa mtu akukusaidia, ukakimbilia kwa yule mtu ambaye uliwahi kumtusi tena. Kwani sisi sikae chini mkamaliza matatizo yako na Amy America? Mlitoka mbali.
Donga mimi ngono riambo riambo.
Onge gima notimo. Kuma entie
Leta BK, mwambie alete akutumie uplay.
mpaka akasema ati kama alinikosea nimsamee.
Mwambie alete.
Anajua kitu alijua, anajua.
Mwambie alete.
Anyway, mi nimejaribu kama mtaki kuyamaliza nyi wenyewe kwa wenyewe basi sawa, mumeamua tu wenyewe, but mi vizuri, peace ni muhimu between you guys.
Hello,
Mumetoka mbali. Mambo ya TikTok msiweke vitu kwa roho mpaka mnafikishana hapo, mtashindwa kupeana maji ya kunywa kesho. Maisha ni mafupi haya.
So mwambie alinitumia mpaka barua nishikwe.
Eh?
Si ndio niko nayo? Si alinitumia barua, si akuambie. Kama ana issue na mimi mbona ananitumia lawyer?
Kwa sababu sasa si mwenye pesa si mwenzake
Mbona unashinda ukitembea na jina yangu ukinitukana everywhere? Unanitukana everywhere.
Ndio alinitumia, alinitusi ni fuck myself.
Hadi leo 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 si umenitukana. Mi nimekuwa kazi, umenitukana.
Alinitusi, alinitusi.
Umenitukana hata leo.
Yeye ndiye alisema mimi ni umbwa, fuck yourself, sijui niko na kila kitu lawyer. Hii si wazimu.
Emy America, what do you think between you guys? Mta make it au niwaache hivyo mlivyo?
BK, nimesema alete mahali nilisema nataka kumtumia hiyo mahali nilisema.
Cindy, umesikia? But mimi natamani na natamani muwe na peace bwana.
Nimesikia lawyer.
Please. Haya mambo yaishe Cindy.
Leo pia nikisikiza zangu Senken akiniambia ati Emi ndiye alipanga kila kitu, alilipa mpaka flight, sijui
But sasa ukisikia hivyo sasa hayo ni maneno ya kwa
Can you imagine BK? Mimi nilipie mtu ndege. Like mtu ako Germany sijui sina namba yake na mlipia ndege aje.
haoni kama unagombanishwa, unachonganishwa. Sasa
Sina hata namba ya huyo msichana namlipia ndege aje na simjui.
hapana, Senke ni mwanaume. Kumbe hata umjui.
Simjui hata namba yake sina BK.
hamjui group wakipanga harusi.
Sina hata namba yake.
Unajua Hemi ana
Anasema mlikuwa naye kwenye group hiyo Senke wa Germany.
kupima hapo. So alikuwa kwa group ya kutuambia
Si Senke, BK, wacha nikwambie, Senke ana namba yangu. Ana hata namba yangu.
Ala, umesikia Cindy hata hawajuani.
Sijawahi kuwa kwa ana namba yangu.
Kupanga harusi alikuwa WhatsApp group.
Harusi ni mimi na Auka peke yake. Peke yake. Hata Janabi hakukua.
Umesikia? Sisi tunagombanishwa, tatizo ni maneno ya kuambiwa.
Senke ana namba yangu.
Muhusika anakuambia hakuwa na hiyo namba. Senke amekwambia alikuwa kwa hiyo group. Haoni kwamba au labda Cindy wait.
Senke anataka vita ya yule msichana, mimi ndio inirudie.
Wait, in America, wait, wait, wait. Kuna kitu ambacho nakifikiria hapa. Au labda Senke ni Senken anajaribu labda kutetea sister yake usimkanyage, mwisho wa siku focus kupigana vita na mtu ambaye atakupeleka jela. Which is hakuna hata evidence yoyote ambayo labda Senke alipwe nani tiketi ya ndege mtu wa Germany impeleke America.
Sasa nitalipia mtu sina namba yake surely. Sina hata namba ya huyo msichana.
Uone una Cindy, uone kama una nani unagombanishwa.
Ni sawa jana, wacha yeye, wacha a believe Kenya na believe. Mimi najua sina namba ya huyo msichana na sijawahi ongea na yeye. Hata TikTok we are not friends.
Wow.
We are not even friends kwa TikTok. We are not friends. Sasa utalipia mtu mwenye amko hata rafiki kwa TikTok, utalipia ndege aje?
Bas Emi simu ya malize na Cindy sasa. Maneno sasa ukiona sasa amekaa kimya hivi tayari.
Wacha nikwambie BK.
Ni tayari ameshaelewa kwamba ako guilty already, ameshajua ni wapi amekosea.
BK, BK, wacha nikwambie.
Mumalize matatizo yenu tafadhali, yaishe.
BK, wacha nikwambie. Mimi nimeshangaa, nimetoka kazi, nimeshangaa. Amenitukana, sijaongea na yeye tangu I don't know which day.
Oh no.
Mimi sijaongea na Cindy since I don't know which day. Senke mi hata si, ana namba yangu anijui, mi namuonanga kwa TikTok vile naona watu wengine. Janabi hata namba yake Janabi niliblock kitambo wakiwa na Cindy. Hata Cindy anajua mimi namba ya Janabi niliblockingi kitambo. Hata Janabi hatuongei, tunaongeanga tu kwa TikTok peke yake. Akiwa kwa live, that's all.
Kwe? IUC, what do you think?
Imagine eti Sasa amenitukana, amenitukana kweli kweli. Mimi nasikia Cindy anakutukana. Sasa anashanga ananitukania nini?
Peace, peace. Unata majirani wanakuambia hapa mfanye mumalize matatizo.
No, ni sawa.
Mweke peace tafadhali. Mweke peace.
Ameshanitukana ya kutosha, wacha aendelee. Nimempatia ruhusa, wacha aendelee.
Wow.
Siku nitukane inamfurahisha, wacha aendelee kunitukana.
We?
Na Senken, wewe mahali huko ukinitaja kwa vitu za ujinga eti unasema eti sijui like mbona useme uongo? Like mbona mtu ukae tu kwa live yako?
Kwa nini Hussein Kenya mwambie amdanganye Cindy?
Mbona ukae kwa live yako uanze kuita eti Emi Emi juu unajua Emi ndio ako weak because Emi is the weak one. Kila mtu anafaa kutembea kwa kichwa yake.
Anyway,
Mimi alifanya nikatoa mimba.
Eh?
Si mimba yangu na King Master. Si niliona King amempost. Hakuniambia hata ni content.
Wait, unasema eti Emi alifanya ukatoa mimba ya kivipi tena? Hii ni gani?
Tuseme tumeachana na King Master hiyo siku. The next day, Emi alikuwa ananigiftingi nikiwa na King. The next day naona King amempost. So nasema, nikauliza Chinedu, Chinedu, what's going on? Eti ndi hata usimuongelele. Nikasema hii mimba natoa. Mimi siwezi ona hata hiyo siku ya harusi yake na King ndio nilitoa mimba. Juu mimi niliona King amemove on na msichana mwingine. Na Emi didn't tell me it was content.
But katika funguka.
BK, BK
Nikikumbuka
Okay, wait.
muulize,
Ngoja ajibu, ngoja ajibu hiyo.
muulize akiwa na hiyo mimba yake anadanganya,
Cindy, ngoja ajibu basi. Ngoja Cindy, subiri nani Emi pia ajibu.
akiwa na hiyo mimba anadanganya hapa. Mwambie alipata namba yangu kwa nani?
Emu, sasa ndo tueleze wewe sasa nani kwa upande wako wewe Emi, kwa hii allegation ambayo yeye inaleta sasa.
Wacha nikuambie BK, nilishakuambia mambo ya King Master ilikuwa clout chasing. There was nothing about me na King Master.
Ushasema.
Sasa Cindy sijui walikuwa rafiki na Don King. Cindy alitafuta Don King. Remember those days Cindy hakuwa na namba yangu, sikuwa na namba yake. Don K alikuja akani inbox akaniambia Cindy anataka kuongea na wewe. Nikamuuliza Cindy anataka kuongea na mimi nini? Eti anataka kuongea na wewe juu ya mambo ya King Master. Nikamwambia mwambie Cindy mambo ya King Master ni clout chasing. We are not dating.
Oh, ulimtuma Don King.
Ndio.
Okay.
Hakuniambia. Don King hakuniambia wallahi.
Wacha nikwambie tena,
Out. Mpaka mguu ya mtoto nilipea pesa niende nikatoe hosi.
hata ndugu yake
Nani alinipea pesa ya kutoa?
Cindy, wacha uongo, awache uongo.
Nilitoa
Sasa Cindy, hapo sasa, aha, hapo kuna kitu umesema kwamba
mpaka hosi.
Anadanganya manake akikuja na Don King, mimi nilikuwa kazini. Don King akanipigia akaniambia Cindy amekwama hospitali. Eti Cindy ameshindwa kulipa, hakuna mtu analipia Cindy hospitali. Nikamwambia mi naingilia wapi kama mtu ameshindwa kulipa? Mi naingilia wapi mambo yake ya hospitali? Eti unajua wewe sasa ndo unaweza msaidia, amekwama. Watu wa TikTok hakuna mtu anataka kumsaidia, amekwama hosi. Nikamwambia Don King, mimi Cindy sio rafiki yangu hivyo, yeye ni rafiki yangu huko TikTok, lakini sio huku kwa WhatsApp. This is my private number na sitaki mambo mingi. Ilibidi Don King anaweza sema kama ni uongo. Mimi sikutaka kumsaidia. Don King ndiye aliniambia aki Emi, naomba umsaidie.
Oh, so hii kitu ambayo Cindy anasema kwamba ulimsaidia kutoa mimba ni alikuwa hospitali already then hakuna alikuwa hana pesa.
Alikuwa hospitali mpaka wakanitumia, walinitumia hadi vitu kama damu inatoka nini, vitu za operation kwa tumbo, wakaniambia tumbo mimba ishatoka imebaki sijui vitu gani ndani.
Wow. Ah. Sasa Cindy unasemaje alikutoa mimba na ulikuwa hospitali hujapata msaada?
Hata Don King anaweza kuja hapa aseme kama nadanganya. Don King anaweza sema kama nadanganya.
Cindy, hemu ongea.
Unaweza ita Don King aseme kama nadanganya.
Cindy ongea. Ngoja Cindy nijibu hapa. Kumbe ulikuwa hospitali, uko hospitali kwa tatizo lako ambalo
Oh, najua ya
Niko na hizo vitu Cindy, wacha uongo.
lawyer, ile mimba.
Nilitoanga mimba, si ndio?
Eh.
Unakumbuka nikiwa oxygen?
Uh-huh.
Ile last year nikiwa watu wakasema nilikuwa kwa oxygen. Hapo ndio alinisaidia na mimi hata sikumuomba, ni the Don alimuomba.
Uliniomba, ni wewe
Ati huyu ndiye
Ni tunasema kwamba Doni ndio alimfuata, ulimtuma Doni, ndio ulimtuma Doni.
Mimi sikuwa na namba yake, si hata yeye ndiye amesema
uliongea hadi audio. Don King ako na audio, hadi mi niko nazo.
anaomba msaada, akasema wezi.
Ngoja nijitoe.
Nilikataa, ndiyo
Ngoja nijitoe kwa hii issue.
aliomba nikakataa, nilikataa. Ni Don King alimtetea mpaka nikamsaidia.
Ngoja nijitoe kwa hii issue. Haya mambo ni mazito. Anyway, tenda wema nenda zako. Guys, Cindy kwa heri.
Bora tukiachana na maex wangu anawabuyia fridge, anawabuyia viti, anasema ati ni content hatujaachana. Hebu muulize hiyo.
Hebu rudia tena.
Si anafanyanga hivyo ni still vibaya. Wewe hujui huyo msichana wewe.
Ah, umesema kwamba ukiachana na ex wako anamnunulia fridge.
Yeah, nikiachana hata King Masa alimkombolea nyumba ni feel vibaya.
Si
Kama alikuwa rafiki, si alikuwa na ni gift akiwa hata level 20. True friends ukiachana na bwanako, si unaunganisha hao watu warudiane pamoja. Ye tukiachana na ex, ashanunua fridge, ashakomboa nyumba, ashatuma pesa, alituma mpaka 100,000. Alitumia King 100,000 akampeleka Mombasa.
Sasa kama kweli alikuwa anakusaidia wewe, kuna shida gani akisaidia watu wengine Cindy? Kusema tu ukweli. Kuna shida gani akisaidia watu wengine pia?
Ni rafiki aina gani?
Tuambizane tu ukweli. Kama kweli unahisi alikuwa anakusaidia, akamsaidia Janabi pia.
Na ex wangu ndiye anaonanga, kuna wenye wanatakanga usaidizi.
Wow.
Ex ndiye anaonanga, ma ex wa Cindy mpaka na post video ati ako ready kuchukua broki watatu nikichukua. Enda kwa YouTube yake uone.
Wewe ndo mbona unaniaddress wewe? Mbona unaniaddress?
Akisema
Si ni wewe ulinitaja? Mbona ulinitaja jina yako?
ananipiganga picha.
Cindy, kumbuka mtu aliye
Good question. Question. Mbona anasaidianga tu ma ex? Cindy akiachana na huyu mtu, ashapeleka matako huko. Ai, mimi sitaki
Mshuka, kata, toka hapa. Matako tena. Haya, ngoja niongee. Tenda wema nenda zako. Ndio nawaambiaga hii TikTok mtajua wenyewe huko huko. Pesa ni ya kwako na unakuja kutokana nayo. Shukrani ya punda ni mateke. Mimi ningelikuwa ni Cindy huyu hapa, ningekuja nikamaliza. Unapigana vita na mtu ambaye amekuzidi maisha ya nini? Na unajua aliwahi kukusaidia.
BK, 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 wacha nikwambie, mimi hata sikuwa namuomba peace.
Hizi nguvu mnapata wapi? Ni mimi najaribu
Anaweza peana peace if she wants to.
kutengeneza mumalize matatizo yenu. But nimejitoa. Chukua mic.
Anaweza kaa na peace yake if she want. Nobody is forcing her ku peace. Kwani mimi nakula kwake? Oh.
We?
Anaweza enda na peace yake akitaka. Mimi tu nilikuwa nataka clarify BK, mimi hata sikutaka kuongea na Cindy kuwa mimi sikulipia mtu ticket. Mambo ya Coastal na sijui hizo Sena alisema hizo ni uongo.
Okay.
Hiyo tu, that's why nilipanda hapa. Hiyo ni uongo. Na mimi kama wako na shida na Coastal, Coastal ndio bibi ya Janabi. Cindy wafuatane na bibi ya Janabi. Mimi sio bibi ya Janabi.
So umejibu kwamba wewe na Senkeni hamjuani na kile chochote
Sijui, hata sina namba yake, hata anijui. Ananiona TikTok kama mtu mwingine.
na yale ambayo Senkeni amemwambia kukuhusu wewe kwamba unadate Janabi ni uongo.
Ni uongo kabisa.
Bas. Na hili swala ambalo watu wanauliza majirani wengi, the way yeye mwenyewe amelisema kwamba eti unasaidia maex wake,
Kwani hii TikTok nimesaidia watu wangapi? Kwani ni ex wa Cindy peke yake?
umesaidia watu wengi, lakini ndio maana watu
Si ex wa Cindy peke yake ndo wako TikTok kwani? Kwani kila mtu nimesaidia hii TikTok ni ex wa Cindy? Ye nilimsaidia kwa nini kama ye sio ex?
Ah, nimeshaelewa. Bas, haina haja hata kujibu hiyo swala. So ina maana Cindy, unajua unanisikia, ina maana Cindy ni katika wale wanawake akiachana mwanaume anataka mwanaume ateseke, asisaidiwe hata kitu, amuone akiteseka tu basi hivyo hivyo.
Kwani wakina Mkamba pia ni ex wa Cindy?
Guys, nataka kwa mfano, tuambizane reality. So kwa mfano mimi labda na date nani Huyu nani anaitwa nani? Huyu Sandra hapo chini. Nikidate Sandra, kukiwa na rafiki yangu nikiachana Sandra, ule rafiki yangu hawezi kubali nikiona alikuwa akitupenda tukiwa couple. So tunapoachana Sandra, rafiki yangu ana haki ya kutoa msaada kati ya mimi au mke wangu, lazima saidizane. So it means Cindy, kinachomuuma ni pale ambapo wewe unasaidia wale watu ambao karibu yake, which is yeye anapenda kuona wakiteseka. Kama namna Mungu amekubariki, Emi, fanya mambo yako bwana, tenda wema, nenda zako, malipo ni kwa Mungu peke yake.
But mimi BK, BK, wacha nikuulize. Kama ex wako amekuja ameniomba msaada, nimnyime kwa nini?
Hauna haja ya kutenda wema kama Mungu amekupa hiyo huo moyo wa kusaidia, kwani usisaidie?
Mi nilisaidia tu, si ati nasaidia juu na wadate. Mi si date hao watu. And by the way, BK, unajua nilikuja hapa Funguka na wewe nikakwambia mi niko na family. Remember?
Ya, ulisema una mume na watoto.
Mimi niko na family. Unajua watu wajui my private life. Me, I don't date those people. I don't date them. Mi nina familia bana.
Emi, saidia yule ambao unapenda kumsaidia bwana, maisha yenyewe ni haya haya. Life is too short.
Me, I have my private life. Ya TikTok ni ya TikTok.
By then na hiyo kitu huwa inauma sana. Ukiachana mtu mwisho wa siku, ukiachana mtu mwisho wa siku unataka kumwona anateseka, sio poa. Maisha ni yale yale. Sababu hata wewe pia Cindy najua unanisikia. Ulivyoachana huyu nani na Amerika, kwani Amerika alikuwa na kudate? Hapana. Alikusaidia kama binadamu.
Yeah, si nilimsaidia. Yeah, nilikuwa na mdate pia. Mnaniuliza mbona ex? Kwani Cindy ni ex wangu?
Anyway,
Yes, nilimsaidia. Yeye ni ex wangu. Why ex?
hiyo kesi kwanza
Is Cindy my ex? Nilisaidia Cindy. Is Cindy my ex?
mimi
Is she my ex?
hiyo kesi nimeiondokea already.
Eh? Cindy pia ni ex wangu. Nilimsaidia. Is she my ex?
We? Anyway, mimi nilitaka mtengeneze mumalize matatizo yenu nyi wawili but imeshindikana.
No, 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 no. BK, wewe umejaribu na pia sikutaka mimi sikukuja tutengeneze maneno.
Yeah.
Mi nilitaka kuclarify kuwa hakuna ticket nilibook na Coastal ana namba yangu, sina namba yake. Senken si, ana namba yangu na sina namba yake. Senken awache kuniwekea vitu zenye haziko.
Kwa hiyo ngoja nikuulize.
Kama anataka Cindy, kama anataka Cindy asitukane Coastal, atumie jina ya mtu mwingine please, aache kutumia jina yangu. Mimi siko huko. Mimi niko na familia. TikTok is just for fun. Na nikitoka hapa TikTok I have life ingine.
Okay.
Niko na life ingine nikitoka hii TikTok.
Kwa hiyo umesema ashikwe. Amesema amepokea barua.
Sitaki kuongea juu ya hiyo.
Basi.
Juu niliambiwa nisiongee juu ya hiyo kitu.
Okay. Ah.
So unaona since tuliadresiana umewahi nisikia nikimtaja? Mi hata sikuangi hii TikTok sana. Yeah, so yeah, endelee tu kunitukana.
Ah. Hapa kuna mayuda eti ashikwe. Anyway, haya mi yangu macho.
Yeah, thank you BK kwa kunipatia hii muda nijieleze.
You are welcome.
Thank you.
Yeah.
And for mtu yeyote mwenye alikuwa anafikiria hizo vitu walisema ni ukweli, ni uongo. Huyo msichana simjui na hata yeye anaweza sema hapa kuwa mimi na yeye hatujuani. BK, Janabi nilimsaidia kama mtu yeyote tu hapa TikTok. Vile naweza saidia Cindy, hata Janabi nilimsaidia tu hivyo, na ni yeye actually hao watu wananitafutanga BK. Mimi sitafutangi mtu eti kuja nikusaidie. Wananitafutanga, ni venye mimi sikujangi kuleta eti nikuje ni expose mtu eti ndio hii hapa. Sipendi kufanya hivyo. Ningeweza naweza waletea hizo evidence kuwa wao ndo unitafutanga. Mi sijaienda nitafute ex wa Cindy eti yeye kuja nikusaidie juu wewe ni ex wa Cindy. No, sitafutangi mtu mimi.
Anyway, tajiri, majirani wamekusikia.
Thank you.
Nikukumbushe, endelea kusaidia pale unapoweza kusaidia, tenda wema, nenda zako, malipo ni kwa Mungu peke yake. Basi.
Thank you BK and thank you team BK. Bye.
You're welcome. Sawa.
Naomba kusengenya kidogo, lazima ni udanye, lazima tuende nao. Sogeni kiti cha mbele hapa. Mnapata wapi nguvu jamani? Mnapata wapi hizi nguvu za kupigana vita na mazobozobo? Mna akili kweli? Mwisho wa siku mazobozobo wanawakimbia, wakishawakimbia mnaanza kulalamika biashara imekufa, mboka haipo, na nyinyi ndio mnakuja kuaibishana kwa hii TikTok. Mnapata wapi nguvu? Nijikute mimi, nijikute but nasindi nawe. Unajua kabisa sister yangu, client wangu, hauna kazi yoyote, kazi yako ni tap tap the screen, na ikishindikana ni simu umepiga, hawa hawa ndio wanakuja kukusaidia hawa mazobuzobu. Sasa mtakosana kidogo, mje muonekane, utasaidiwa na nani? Utakuwa mgeni wa nani? Mbona mnakuwa ungrateful hapa? Mimi nilishawaelekeza kitu. Mtu akiwahi kukusaidia yoyote yoyote katika maisha yako, hata akikuzungumzia mabaya kiasi gani, funga mdomo. Kuna reason kubwa ambayo imesababisha huyo mtu anakuja kwenye maisha yako, na huenda baadaye utamhitaji tena. Shida haiji mara moja, shida hujirudia. Mwenye pesa si mwenzako. Safari hii si mtasikia kesho kutwa ameiweka ndani, mara nasikia amepokea barua, akiwekwa ndani ati mnichangie tutoke ndani. Na wewe ndio najaribu kukuunganisha na huyu hapa muyamalize, bado una kiburi. Malizeni duniani tunapita guys. Unakunyaje kwenye sahani ambayo imekulisha? Tajiri hanuniwi. Tajiri akifa haozi na akioza hanuki. Ogopa tajiri ataingia mbinguni bila kuhesabiwa madhambi yake. Au hujasikia? Nakuambia reality. Tajiri akifa haozi na akioza hanuki. Na akinyamba ananyamba perfume. Tajiri ni ule mtu ambaye ataenda mbinguni bila kujua hata moto unaukoje, moja kwa moja. Mi Mungu amenibariki, sijakataa na sina haja ya kujipigisha makelele. Mungu amenibariki za kwangu na familia yangu, yes. Lakini pia vidole havilingani. Nikija hapa lazima ni represent, ni muhimu. Nitaendelea kuwakumbusha. Usiwahi pigana na vita na mtu ambaye amekupea chochote kwenye maisha yako. Na wapaga mfano lakini hamunielewi. Nilikuja nikapewa 5 lions na mtu hapa, mnamjua nyinyi wote. Zikanguruma tano wa wa wa. Asubuhi yake alinifungulia chai. Alinitusi kila kitu. Alinitusi matusi ya kila rangi. Matusi mapya na ya zamani. Mimi ni nani nimjibu? Nina akili. Mimi nimjibu mtu amerusha lion tano hapa? Nina akili kweli? Ala. Nilikaa kimya, nikameza mate, nikanywa maji baridi, maisha mengine yakaendelea. Neshed. For no reason, sikumkosea mahali. Alinikanyaga mimi, wazazi wangu, watoto wangu, mimi funga mdomo. Mpaka leo, kwa kuwa sikuwahi kumjibu, huwa anakujaga hapa comment section, ana comment anaenda zake. Sikuwahi hata kumblock. Anaitwa Miss KK. Mungu ambariki. Mungu amzidishie alipowahi kutoa kurusha kwangu hapa. Yawezekana zile lion zake tano, labda nilinunua hata kasukari humo humo ndani, who knows. Naye anajua watoto wangu wakanywa chai, maisha mengine yakaendelea. So usiwahi tukana mtu ambaye amekusaidia, hata kama tena kukuambia nimekulisha, nimekufanyeje. Kwani akikuambia nimekulisha utakufa? Hauwezi kufa, maisha mengine yanaendelea, but heshima itadumu pale pale. Na siku akiona amekukosea, trust me, atarudi, kwa kuwa haukupata nafasi ya kujibizana na yeye. Uungwana ni vitendo. Mtajua wenyewe. Muendelee kupigana vita hii TikTok ambao hamuelewi.
Hii TikTok inahitaji akili na ni siasa. Na akili ni nywele, kila mtu ana za kwake. But usiwahi pigana vita na mtu ambaye amekulisha. Bas. Sasa niambie, mtu ambaye alikuwa anachukua, kuna kipindi Sinda aliniambia huyu Emi America amempatia 100K cash. 100K cash. Tiriri, ti, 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 ta, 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 100,000. Leo hii mnapigana vita. Mnapigania nini? 100,000 cash. Na hujaenda kazi unyanyue maboksi upasuke mgongo. Akili ni nywele, kila mtu ana za kwake. Leo hii ndo mnapigana vita hapa. Anyway, tutoke kwa hiyo mood, tu focus na ile mood nyingine. Mimi naomba kutoka huko. Hii story kwanza nimeitoka. Hainihusu. Hii story hainihusu. Thank you. Hii story hainihusu. Naomba kuingia kwenye mood. Ndo hivyo jirani, kilichotokea. Nataka kumaliza haraka leo, sichelewi hapa. Kesho ni kazi mapema, lazima tuamkie kazi. Thank you, very important. Sasa ndo hicho kilichotokea majirani, barua zimetoka Amerika na kuna mtu mwingine yuko kwa ground, mwingine yuko Kenya, zimetumwa kwa huyo. Alizipokea juzi na baada ya kuzipokea akatoka TikTok inavyosemekana. Kosa la kwanza ni T-Clip, kama ni T-Clip. Walichukua video zake alionyesha kuauka, akihesabu mapesa ambayo ameshafanyia kazi kwa T-Clip, wakakusanya kuanzia 2023 wakayatuma huko na wakagundua kwamba taxes ilikuwa hailipwi, mambo yakawa ni mwecheche. Kosa la pili ni barua ambayo inatoka kwa Madam Boss na inasemekana kwamba eti cyberbullying. Hiyo iko njiani, ilishaandikwa. Cyberbullying eti watoto wake walitusiwa vibaya mno. But kwa hii kesi walitukanana wote wawili kwenye hii ya mtoto. Yes. Nyingine mwecheche sana ni hii ya hiyo ndo mbaya sana. Sijui itaishia wapi. Watu watauana hii TikTok. Hey, ni hii ya mtoi. Nasikia huyu mtoto huyu wa kike huyu, sijui kitu gani kilifanyika, matusi yakawaka, vita ta kupigwa kidogo kidogo, sio analala wapi namna gani, video ikakusanywa ikatumwa huko. But mambo ya T-Clip aliyataka mwenyewe. Mwenye kulitafuta, mwenye kulifind. Hii ya mtoto mimi sijui, but watajuana huko huko. Mungu tu amuonekanie huko, atajua huko huko. Yani husu mimi. Na hii ya Akothee hatujui itakavyokuwa. Akothee pia na yeye kwenye udaku yupo, alikanyagana pia na yeye pia. Hapa napo yeye alikanyagana. So watajua itakavyokuwa. So mambo ni too much information. Yeah. Hayo ni machache ya kile ambacho kinaendelea. Hey, wewe Makena unaonekana hapa, Diana Rose atakunyonga. Makena. We Makena shangazi wewe. Shosho. Ngoja Diana Rose akuone hapa kwangu. Utasema namna ulivyoruka bipolar ukaja kukomenti hapa. Mimi wala sikublock. Jiachie kabisa, jiachilie ukienjoy. Lakini ujue kwamba unafukuzwa muda. Kuanzia leo biashara yako kuisha, umefukuzwa. Umekuwa msaliti. Walai bila umekuwa msaliti ghafla bin vu. Utaambia unaenda kucheka na maadui zake. Anyway, kuna issue nyingine. Ooh, Sima, thank you. Thank you, thank you, thank you so much. Alipe deni ya mganga. Nani tena? Nani alipe deni ya mganga? Mganga? Mganga toka wapi? Mko na maneno iti, msiniingize kwenye drama zenu. Sipo kwenye drama na mtu. Shosho Nyaruendo.
Ngoja nisikilize mikanyagano kidogo. Ngoja nisikilize Kapustu Nyeka amesema nini kuhusu huyu demu. Haki Rachel Otuoma.
What is going to come. And I'm daring you. Because mimi nilitoa maoni yangu kama Diana Rose na sikukutusi. Nilitoa maoni, wenye walikutusi hauwaendei. Paulina alikutusi for 6 hours.
Eh?
You've not talked about her. Wenye wamekuwa wakikutusi walikuanalyze, hujawaendea. Ni mimi ndio umeamua kunichagua, si ndio? Unafikiria this time nitakuacha na mteremko? Na guys, let me say something before niendelee. Kwanza nimwekee wimbo kidogo tu hapo. Hii bado sijakucharaza na kuita ndio unicharaze ndio nikujibu. Unasikia? So hapa sasa juu umenichokoza, sasa mimi nakuchokoza na kujibu ndio ujibu ukuje na hiyo force umesema unakuja nayo. Rachel, let me tell you. Unaona vile nilikucharaza last time? This time wacha nikuambie, nitaendea kila kitu yako mpaka mamako mzazi. Umesikia? Nimekuambia mimi leo juu nilikuongelelea, sikutaja mume wako, sikutaja Otuoma, ukaamua kutaja bwana yangu tena mara ya pili, si ndio? Ukasema utanipatia maua niende nikatafute kaburi ya bwana yangu, si ndio? Na mamako mzazi hajaipata kaburi ya babako. Umesahau wewe mamako alikuja na wewe. Babako yuko wapi Otuoma, Rachel?
Ha.
Rachel Ongonya, wuoru ni kanye? Babako ako wapi? Mimi nitakucharaza ukatafute kaburi ya babako mpaka uulize mamako alitombwa na nani akakuzaa. Umesikia? Abiro nyonyi e TikTok ni mipenj meru ng'ama nong'othe monyuoli dhako maragat maguok e piny ka. Unafikiria wewe ndio unajua kucharaza? Unafikiria wewe ndio uko mwenda wazimu eh? Ati unaambia watu itek titar kitek titar dak iyude dichuo malong'o mondo onyuomie guogne. Umbwa hii. Umesema utaleta nini?
Eh?
Bwana yangu, mi nitakuletea Otuoma kwa wheelchair. Si umeguza hapo? Nitaleta wheelchair hapa na nitengeneze Otuoma akae chini hapa. Umesikia? Don't ever try to compare Otuoma with my husband. I've told you. Otuoma ni mtu mwenye alikuwa anatreatiwa kama chokora. Ulikuwa una treat bwanako kama chokora. So ulikuwa unatombwa na wanaume kwa kiti na Otuoma amekaa na kuona. Ala. You want to compare me, my husband and Otuoma? Are you crazy? Otuoma alilala kwa mochari na mochari yenye majambazi wanalala bwana. Umesahau? Bwanako alikuwa amelalishwa kwa hii box na mwizi ako huku, jambazi ako hii side. Wewe umesikia wezi gani wanalala Lee Funeral Home? Eh? Ati unasema nini? Chuori mane nindo bath jokuoge emi biro luongo na nini iko maber. Ati nilizika bwana yangu vizuri. Hukuzika bwana, TikTokers ndio walikuzikia bwana. Unasikia? Na sijakucharaza. Nimejibu tu hiyo recording yako ndio nimejibu. Juu unanichokoza. Kila saa unanitafuta na maneno. Watu waliongelelea mambo yako na huyo mwanaume wako Ernest. Sawa? Machalo budho mokuogno. Paulina alicharaza bwana yako the whole day. Hujaongelelea Paulina kwa nini? Wenye waliongelelea bwana yako, mwenye anaandika hapo D versus Rachel season 2 ablokiwe. Sitaki mchezo. Huyu mwanamke ndiye amenichokoza. Mimi nimeongea nikatoa maoni yangu nikasema huyu mwanamke kwani yeye anapatanga tu watu wenye wako hohehahe. Sikutaja bwana yake. Angenicharaza based on what I said, but anaanza anacharaza bwana yangu kwa nini? Eti ananiambia atanipatia flowers zenye nitapeleka kwa matanga ya bwana yangu. Unanizoea. Mi sikutaja bwana yako, unataja bwana yangu kwa nini? Mimi nitakutwanga kwa hii TikTok mpaka kwa ground, mpaka uende utafute Otuoma ukamwoshee mkundu na mboro hiyo yenye ulikuwa unaacha mfanyikazi ananyonya. Mbwa hii. Si Otuoma alikuwa ananyonya nini mboro na mfanyikazi? Kama umeshindwa kunyonyesha, umeshindwa hata kutombesha guogne. Unaniambia nini wewe? Dhako mofuo ma wiye ng'ich ma nyamre gi chokora.
Ni bende wuoyo kuoma e TikTok. Guoka guoka ni dhano. Ni bende wacho ne ji ni ati anicharia. Utanicharazia nini wewe? Wewe mwanamke mwenye kukula TikTok. Ulikuwa unalishwa na watu wa TikTok. Hata pad ukienda tu kwa period ni TikTok. Ulikuwa unakaa hapa.
Eh?
Otuoma, unafikiri Rachel, unafikiria kuma yangu iko na Big Daddy kama wewe?
Eh?
Mimi kuma yangu iko kwa Big Daddy bwana. Umesikia? Mimi sikuwahi nyonga ndio nikule. Mwanamke mwenye alikuwa na nyonga hapa kwa TikTok ndiye akule eti anakuja kuniambia vile atakuwa anakuja kunicharaza. Iti unacharaza nani? Ati bwana yangu alizikwa kama king. Bwana wako alizikwa kwa sanduku ya 100,000. Sanduku ya bwanangu ilikuwa almost half a million. Wewe una compete na nani? Nilikwambia bwanako alikuwa amelala na majambazi.
Eh?
Inaitwaje huko? Mkundu Zuma. Ile mochari inaitwaje? Kundu Zuma ama wapi? Ni Matako Zuma ama Kundu Zuma? Ile place bwanake ile mochari inaitwanga nini? Penye wezi wakiokotwa kwa street wanapelekwanga ni Mkundu Zuma. Huko. Wezi wenye wameiba Nairobi wakiiba wanaokotwa huko wanaenda kupelekwa huko. Wanaitwa Mkundu Zuma huko. Ati unakuja hapa kujipiga kifua. My friend Rachel, you can never meet where I am. Umesikia? Si ulikuwa unakuja Arizona, hujafika? Pokichopo guogani. Ala? Wacha nivae earpods ndio nikuaddress. Juu mimi sitaki kushout. Na by the way sijakucharaza, bado sijaanza kukucharaza. Sijaanza kukucharaza. Hii ni kionjo na kuita ukuje kwa uwanja. I'm calling you. Ukuje kwa uwanja. Eti unasema ati umeambiwa siri zangu. Siri gani? Juu mimi hakuna siku utawahi jua mtu ananitombesha.
Eh?
Ni siri gani unaweza leta hapa kwa TikTok kuhusu mimi Diana Rose? What? Hauwezi jua mwanaume natombesha. Mi si kama wewe mwenye umeshtuliwa na kutombeshwa juu ulikuwa umeishi na nini? Garbage. Ulikuwa umeishi na cabbage na statue kwa nyumba miaka 5. Wewe unataja mabwana za watu. Pale watu wanataja mabwana usiite mabwana bwana. Wewe ulikuwa na bwana ama ulikuwa na nini? Na matumbo. Ulikuwa na bwana wewe?
Eh?
Unataja pale watu wanataja mabwana usiongelelee bwana bwana. Ala? Wewe uko na bwana? Wewe ulikuwa na mfano wa mtu. Umesikia? Ulikuwa na mfano wa mtu ambaye alikuwa pale hivyo ni nyombich ma wedni. Wedni maana ni nini? Wewe unaongea nini? Na nimesema let nobody, any of my friends try to stop me this time. Rachel, this time nataka kukukanyaga mpaka you will never talk about me again. Umesikia? And I control you for years, not just one day. Naweza enda na wewe nalo, nataka kuenda na wewe nalo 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 nalo, nikitoka kwa huyo bwana yako matumbo kiwete, natoka huko kwake, nakuja kwa mama yako, natoka kwa babako, nakuja kwa huyo Ernest, baba ya Ernest, mama ya Ernest, ndugu ya Ernest, dada ya Ernest, watoto wa Ernest, vijukuu wa Ernest, kila kitu. Umesikia? All round. Umesikia? Juu umeguza bwana, hao wanaume wako wote umewatombesha, nitawaleta hapa. Nitakuletea mpaka penye Ernest anafanya kazi na address yake ya UK nitaleta hapa, na nitamfuata mpaka kwa UK huko, nijue mpaka makaratasi zake kama ziko halali, namfuata mpaka huko nyuma. Umesikia?
Sikio huyu.
Unaanza vita na mimi, niko ready. Umesikia? Nitaleta mpaka mabibi zake hapa.
Lakini
Usisahau mimi ndio ni first of all, mimi ndio mtu wa kwanza kuleta nini baby mama wa Jabilo hapa. Umesahau? Nikimuinterview akisema Jabilo alipi child support. Unaanza vita na mimi, be ready to finish it. Umesikia? I'm ready for you. Umbwa hii kumamamako guogni. Ati wewe pia unani address. Unani address na unatombesha mpaka nini? Ndio uuze meza unatombwa.
Eh?
Customer akikuja kuchukua meza, ukiuza huko penye unauza, unatomba customer wa meza, unatomba customer wa kiti, unatomba mwenye duka mwenye amekupatia kazi uuze meza. What the heck? Who are you? Wewe unaongeanga nini pali watu wanaongea bwana? Takataka hii. Ati we pia, ati unaongeleanga maumbile ya watu. Apenji biseng'yurie kio. Umewahi kujiangalia kwa kioo? Vile miguu zako ziko hivi. Hivi. Miguu zako ziko hivi hivi hivi. In fact,
Ama kweli nyani haoni kundule.
Kama swarm ya nini inapita, swarm ya praying mantis inapita na uko katikati hapo, watu watasema uko part of the swarm ya praying mantis. 'Cause that's how you look like. Miguu zako ziko tu hivi. Chopping kama chopping kama kuchu kuchu kuchu. Ati unaongelelea mtu eti hana meno na una meno huku na huku, unakaa kama mbuzi. Hizi wewe unasema nini? Aya, ati unaongelelea maumbile ya watu eti watu hawana meno na wewe huna meno huku na huku, unakaa kama mbuzi. Unakaa kama punda. Unaongelelea watu eti hawana maumbile. Have you ever seen how you look like? Plastic woman. Ati you compare, ati unaongelelea Rachel, unajua hii nguo yangu moja inanunua wardrobe yako yote.
Check.
This one, only this dress. Umesikia? You cannot. Wezi. Ati mavazi yangu, unafikiria mimi navaa nguo za plastic za kutoka Uganda na China kama wewe? Mpaka mnaanza kuvalishana na mwanaume. Mwanaume anavaa nini? Akivaa, ukivaa suruali ya white, mwanaume anavaa suruali ya white. Just because you're seeking attention on TikTok. You think I'm like you? Mwenye ukitombwa unakuja kutuambia kwa TikTok eti ulitombwa juu umeshtuka na kutombwa. Ulikuwa utombwi karibu 6 years, ulikuwa na takataka kwa nyumba. Zuzu. Mwenye wewe ndio ulirogesha ndio utombe wanaume akakaa hivyo kwa wheelchair. Nani ajui? Mjinga hii. Wewe unasema nini? Usiongee pali watu wanaongelelea bwana. Juu wewe ni mwenye uliua bwana. Usisahau. Unafikiria tumesahau? You think we've forgotten what you did to Otuoma? Ndiye akakufa. Don't think we've forgotten. Umesikia? So pali wanawake wauaji wako ndio uongee. Lakini usiongee ati sijui niko na bwana. Ni bwana unatoa wapi wewe? Hala, si uliua bwana yako on your birthday. Nani ajui story yako? Unakuja hapa kuongea. Na by the way sikucharazi. Mimi nimekujibu tu. Umesikia? Kulingana na yale maneno nimesikia ukisema eti uko nayo, unakuja kuongea. My friend, nimekuita sasa ukuje uwanjani tupigane. Fungua live yako. Nimesikia ukibrag unasema wewe uko sijui na nini, utakuja useme nini. Na marafiki zangu nawaambia kwa hii vita stay away. Inaenda kukua the bloodiest war. Huyu mwanamke amenizoea sana. Umesikia? Hii ni vita tunapiga kwa ground.
Kidogo kidogo utasikia, hey, Mtanzania, Mtanzania. Ila Wajaluo Mungu anawaona. Hata mimi naitwa Otisi, lakini si Wajaluo wote. Mtatuonyesha kila aina ya rangi. Anyway.
Na tunapiga pia online. Sawa? So namuita akuje. Juu why does this woman decide to think that she can play with me all the time? Then ati oh, ati huyu ati kapunye. Kapunye ni mkundo yako yenye imepanuliwa na wanaume.
Eh?
Hala? Ikirekodiwa sio mimi. Unaniambia nini wewe? Hey, ati unaniita kapunye, unaniita kapunye na mkundi yako iko wazi bwana. Kapunye ni mkundu yako. Ati unasema eti utaleta chupi ya kitenge. My friend, tafuta diapers weke kwa mkundu. Mkundu iko
Chupi ya kitenge tena? Haki dunia mko na maneno. Chupi ya kitenge ndio gani tena? Chupi ya kitenge where? Amesema chupi ya kitenge. Mtatumaliza. Mama, la haula wala quwwata illa billahi. Mtume Muhammadi. Oh, mayo.
Ujuangi babako, naenda kukuleta babako ndio ujue kwa nini babako aliachana na mamako. Umesikia? Abro kelo ni wuoru mane ng'otho ga meru manonyuoli momiyo ibedo nyathi kimirwa. Koro adwa goli e kimirwa. Mane teko man go. Hiyo ndo nguvu yenye niko nayo, nitaileta hapa. Umesikia? Na nita kama Otuoma ni mgonjwa na anakutomba mbele ya Otuoma, akuje hapa atoe ushuhuda mbele ya watu. Sawa sawa. Tunataka kwenda na information one by one as it is. Sawa. See, we are going to be giving information. We want to give information as required. Sawa. Na nimesema Niko katika harakati ya kutembelea huko kwa kina Ernest Oguoka, nitamuita Oguoka. Sawa, nitakuletea kazi yake, nitakuletea address yake, nitakuletea simu yake, nitakuletea watoto wake, mababy mamas wake wote nitakuletea. Sawa, there's no problem. You decided we are going to touch husband, so why can I not touch yours? The way you are touching my family is the way I'll touch yours, my dear. You are not gonna be immune to it. Sawa? Hiyo kitu Paulina alifanya, hiyo ilikuwa ni research ya TikTokers. Sawa? Paulina si alienda kwa Instagram. Mimi siendi kwa Instagram. Mimi naenda kwa ground, watu watampata tu. Mimi I'm going we wachana na hii yenye ilifanywa kwa Paulina. Hiyo ya Paulina ilikuwa inaitwa kwa Wajaluo tunaitanga masambla. Unasikia? Kwa Wajaluo hiyo inaitwa masambla. Mimi yenye nitakuletea, thank you Mikebe, yenye nitakuletea mimi itakuwa real research kwa ground. Juu wewe mwanamke ulizoea. Umesikia? Na sijakucharaza. Hii live sijakucharaza. Sikucharazi. Ah, Ngoja kwanza, ngoja kwanza Zu.
We?
Sijakucharaza. Mimi sijakucharaza. Kucharaza ndio nina kuinvite ukuje kwa kucharaza. I'm inviting you officially to get into war. Ni inbe. Wewe ati unaweza kunithreaten. Ati utanikuje. Hey! Maye, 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 maye. Ati unanithreaten vile utanikujia mimi. Ananya Joyce.
Have gone night.
Unanikujia kivipi? Based on what? Ui! He? Nimekuambia niko na wewe and I've invited you to the podium. Bi mondo wago lweny. Unasikia? Kabla hujaniuliza nimee meno, tengeneza mkundu.
Ah?
Imehobeshwa na customers wako wa simu na wa kununua meza. Unasikia? Na kabla hujaongelelea meno zangu, utafix zako zenye huku hii side na hii side unakaa kama mbuzi. Sawa? Hizo zenye zinafanya unakaa kama mtoto wa Jacqueline Ombeo. Mbuzi. Huku hauna meno, huku hauna meno. Na kama uwezi, ongeza mbao kwa miguu yako hizi. Miguu zinakaa hivi. Ongeza mbao kando ya miguu ikue kama ya binadamu. Wacha kae kama praying mantis. Sawa? Umesikia? Yes, because if you think you are the one that knows how to body shame, my friend, I'll give it back to you as it's a kaka rom poto poto chungo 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 chung kama praying mantis. Iwinjo? Tiendi ochung' kama, ochung' kama. Na before uongelelee bwana yangu, wacha nikuambie kitu. Mimi hakuna siku bwanangu aliwahi kuona bibi yake akitombwa akiwa helpless kwa wheelchair. Umesikia? Umesikia? Bwanangu hakukufa kwa nyumba, alikufa Nairobi Hospital. Wewe bwanako alikufa kwa nyumba akiwa na mavi katikati ya miguu zake.
Eh?
Tumeelewana? Bwanako alikufa kwa nyumba ukikula keki ukiwa kama unakuwa fingered kwa choo. Umesikia? Si ulienda ukamwekea mama nguo akakosa pumzi, ulikuwa unakuwa fingered kwa choo.
Wow.
Ehe. Mimi bwanangu hakukufa kama nakuwa fingered kwa choo. In donge ne ng'ato ng'othi e choo e odi to chuori tho. Ama unataka tuongee hapa? Ulikuwa unafikiria watu watanyamazia? You are being fingered when Otuoma was dying. Si ulikuwa umemfunika na mapillow na vitu na unakuwa fingered kwa choo.
Kwa
Kwa nini ulirudiana na Cindy? Cindy si, nini si, Cindy asiwasionge. Donge dichuo mane obiro celebrate birthday no mane ong'iewo ni nanga no ema ne mulo teri e choo to chuori tho. Iwe chuori ka tho e bedroom. Inyiso ng'a in? In ang'o inyalo
Ni ndefu na kesho ni kazi. Have to go to work, guys, in the morning, early in the morning, so
kuom ng'ato? Ati unaongele
huku inapoelekea ndo kubaya zaidi, so have good night. Mungu awalinde, tukutane kesho. Kesho nitakuja, nitakuwa nipo kwenye hiyo hali nzuri. Poleni sana kwamba kuna mtu umekwazika hapo. Ni hivyo. Mungu awalinde nyinyi wote, tukutane kesho panapo majaliwa ya Mungu. Bye bye.
Choose.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.